Miaka 35 imetimia tangu kufariki kwa aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania hayati Edward Moringe Sokoine, ambapo ibada ya misa takatifu ya kumwombea kiongozi huyo imefanyika nyumbani kwake Monduli Juu mkoani Arusha na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kidini, kisiasa na familia pamoja na watu wa kada mbalimbali. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuandalia taarifa ifuatayo.
Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo akiongoza ibada hiyo ya misa takatifu ametumia fursa hiyo kutoa ujumbe wa amani kwa watu wote ili nchi iweze kukua, akisisitiza kwamba hayo ndiyo yalikuwa maono ya hayati Edward Moringe Sokoine wakati wa uhai wake.
Tunapofanya kumbukumbu ya kifo cha hayati waziri wetu mkuu kati ya mawaziri wakuu wa mwanzo Edward Sokoine, iwe ni fundisho kwenu viongozi wa taifa letu. Tujifunze kutoka kwa Edward, tukimuomba Mwenyezi Mungu kamwe tusiwe chimbuko la mafarakano na mapambano kutokana na ubinafsi wetu.
Viongozi mbalimbali wa serikali waliohudhuria kumbukumbu hiyo akiwemo Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga pamoja naye Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, kwa pamoja amemwelezea hayati Sokoine kama mfano wa kuigwa, akiwa kama kielelezo muhimu katika kupambana na wahujumu uchumi katika kipindi chote cha uongozi wake hadi umauti ulipomfika.
Nilipokuwa nafanya kazi na marehemu Edward Moringe Sokoine, nilimuona jinsi kiongozi huyu alivyokuwa na ari na nidhamu ya kufanya kazi.
Kazi aliyoifanya kubwa sana wakati ule kama mzalendo kuhakikisha kwamba taifa hili tunaishi lakini bila kutofautiana sana kwa maana ya kiwango au standard ya maisha.
Wakati huo huo, familia ya hayati Sokoine kupitia taasisi ya Moringe Sokoine Foundation imetoa bima za afya 100 kwa kaya zenye watu wasiojiweza kwa ajili ya matibabu, ikiwa ni sehemu ya kumwenzi waziri mkuu huyo wa zamani.
Na akasema kabisa na akapiga na mstari, uongozi ni utumwa na utumishi na sio ufalme.
Hayati Edward Moringe Sokoine alifariki dunia April 12 mwaka 1984 kwa ajali ya gari kwenye eneo la Wami Dakawa mkoani Morogoro alipokuwa akitokea bungeni Dodoma. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Nako mkoani Morogoro, kumbukumbu ya kifo cha hayati Sokoine imefanyika kwa njia ya mdahalo ulioandaliwa na mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA, ambapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Dr. Bashiru Ali amehudhuria na kukemea dhulma dhidi ya wakulima, naye mwenyekiti wa mtandao huo akibainisha falsafa zilizoachwa na marehemu Sokoine.
Tatizo ni kwamba miaka ya 80 nchi ilipoteza njia, njia ya kuelekea huko tuliko kuchagua, njia ya kuelekea kwenye jamii ya haki, njia ya kusimamia usawa wa binadamu wote tuliupoteza. Haki ya ardhi zikaanza kupotea. Wanaotakiwa kutoa haki hizo wakalimbikiza ardhi, wakati mwingine bila kuzitumia, au wakawa madalali wa wanaoitwa wawekezaji kutoka nje. Sokoine alikuwa na bahati ya kumsaidia kiongozi mwenye msimamo, mwenye maono, mwenye upendo wa nchi yake.
Kwa dhati kabisa, kumbukumbu hii inatupa falsafa kwamba Edward Moringe Sokoine alifanya kazi na alifanya kazi hasa na wakulima na hasa sisi wakulima wadogo.
Katika vipindi vyake vyote viwili alivyovitumikia kama waziri mkuu wa Tanzania. Tutaendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa kupambana na mambo mbalimbali yanayotugharimu, na hiyo maana yake ndiyo falsafa alituachia waziri mkuu wetu Edward Moringe Sokoine.